Taarifa kubwa asubuhi hii hapa, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba nchi ya Irani imeipongeza shambulizi la Hezbollah dhidi ya Israeli. Irani imepongeza mashambulizi ya drone pamoja na makombora yaliyofanywa na kundi la Hezbollah nchini Lebanoni dhidi ya Israeli, ikisema adui yake mkuu amepoteza uwezo wa kuzuia mashambulizi kama hayo. Katika ujumbe ambao umechapishwa katika mtandao wa kijamii wa X, msemaji katika Wizara ya Mambo ya Nje ya Irani, Nasser Kanani, amesema kwamba utawala wa Kizayuni hautaweza kuwa na uwezo wa kuficha, kupotosha au kuhakiki baadhi ya ukweli kuhusu operesheni ya kundi la Hezbollah, lakini unajua vyema kwamba ukweli uliopo hautabadilika. Kanani ameongeza kusema jeshi la Israeli limepoteza uwezo wake wa kushambulia na kuzuia mashambulizi na sasa lazima ijilinde dhidi ya mashambulizi ya kimkakati. Pia alikosoa Marekani kwa kuiunga mkono Israeli ambayo imeshindwa kutabiri wakati na mahali pa vitendo vya Hezbollah. Siku ya Jumapili, spika wa bunge la Irani alifananisha shambulizi hilo na kushindwa kwa jeshi la Israeli katika vita vyake vya Hezbollah mnamo mwaka wa 2006. Jeshi la Israeli limesema kwamba halijaagiza kuondoka kwa watu kutoka hospitali Al-Hasi huko Delfa iliyohudumu katika eneo la kati mwa Gaza, lakini wagonjwa pamoja na watu waliopata hifadhi katika eneo hilo wanahofia kwamba huenda ikakumbwa na mapigano au kuwa na shabaha za uvamizi wa Israeli. Shirika la habari la AFP limeripoti kuona watu wakikimbia hospitali hiyo na maeneo ya jirani siku ya jana, wengi wao kwa miguu. Watu pia wamekimbia kutoka shule nne katika eneo hilo. Hospitali hiyo inasema kwamba ilikuwa ikiwatibu zaidi ya wagonjwa 600 kabla ya maagizo kuhamishwa yaliyotolewa kwa maeneo ya makazi yaliyoko umbali wa kilomita 1. Katika ujumbe kwenye ukurasa wa X, shirika la madaktari wasio na mipaka la MSF limesema kwamba mlipuko ambao umetokea umbali wa mita 250 kutoka katika hospitali hiyo hapo siku ya jana ulisababisha hofu na kuchangia kasi ya kuondoka kwa watu katika hospitali hiyo. MSF imezingatia kudumisha matibabu na kuokoa maisha ya watu. Kutokana na hali hiyo, shirika hilo linazingatia iwapo isitishe huduma ya kushughulikia majeraha kwa sasa, huku ikijaribu kudumisha matibabu ya kuokoa maisha. Misri imesisitiza kwamba haijakubali uwepo wa Israeli katika kivuko cha mpaka wa Rafah ama uchochoro wa Philadelphia. Hayo ni kulingana na kituo cha habari cha Al Khairia kinachohusishwa na serikali kilichonukuu chanzo kimoja kikuu. Suala moja kuu katika mazungumzo ya kusitisha mapigano pale Gaza limekuwa ni msisitizo wa Israeli juu ya uwepo wake katika ukanda huo wa Philadelphia na kilomita 14.5 katika mpaka wa kusini kati ya Gaza pamoja na Misri. Kule nchini Ujerumani tunaambiwa kwamba Ujerumani kuongeza kasi ya kuwarudisha wahamiaji makwao. Kansela Olaf Scholz ameutembelea mji wa Solingen baada ya raia wa Syria kuwashambulia na kuwaua watu watatu kwa kutumia kisu. Shambulio hilo limeibua mjadala juu ya sera ya uhamiaji nchini Ujerumani. Kansela huyo aliweka shada za maua kwenye eneo la mashambulizi katika mji huo wa Solingen. Shambulio hilo lililotokea siku ya Ijumaa jioni wakati wa tamasha la kusherehekea maadhimisho ya miaka 650 ya jiji hilo. Wanaume wawili wenye umri wa miaka 67 na 56 pamoja na mwanamke aliyekuwa na umri wa miaka 56 waliuawa. Watu wanane wamejeruhiwa na wanne kati yao wamo katika hali ya mahututi kulingana na msemaji wa polisi katika jiji hilo. Katika hotuba yake, kansela wa Ujerumani alionyesha hasira yake dhidi ya watu wenye msimamo mkali. Kansela huyo ameahidi kuimarisha sheria za silaha na kukabiliana na uhamiaji haramu. Amesema shambulio hilo baya la kisu la wiki iliyopita ni kitendo cha kigaidi dhidi ya wote. Shambulio hilo limezusha mjadala kuhusu uhamiaji wakati ambapo uchaguzi unakaribia katika majimbo mawili ya Ujerumani Mashariki na nchi hiyo. Mashambulizi katika jiji hilo yameongeza ukosoaji kwa serikali ya kansela huyo katika kushughulikia masuala ya uhamiaji.
Chama cha kisiasa kali za mlengo wa kulia cha AfD kinachojiita chama mbadala kwa Ujerumani na kinachopinga wahamiaji kimezishutumu serikali ya sasa na iliyotangulia kwa kusababisha machafuko kutokana na kuruhusu wahamiaji wengi kuingia nchini humo. Kiongozi mwenza wa chama hicho ametoa wito wa kuacha kuwadekeza wahamiaji na pia kufuta muda wa miaka 5 kwa wahamiaji kupata uraia wa Ujerumani. Wakati huo huo, kiongozi wa chama kikuu cha upinzani cha CDU Merz ameitaka serikali kuacha kuwapokea wakimbizi kutoka Syria pamoja na Afghanistan. Msemaji wa kansela wa Ujerumani Stephanie amesema katika mkutano na waandishi wa habari kwamba kusimamishwa kabisa maombi ya hifadhi kutoka kwa raia wa nchi hizo kuambatana na katiba ya Ujerumani. Pia wanakuambia kwa upande mwingine, serikali ya kansela Olaf Scholz tayari ilikuwa chini ya shinikizo la kuanzisha tena zoezi la kuwarudisha nyumbani raia wanaotoka Afghanistan pamoja na Syria baada ya kusimama kwa miaka kadhaa. Wajumbe katika muungano unaotawala walitoa wito kama huo wa kuchukuliwa hatua kali za kuwafukuza wakimbizi baada ya raia wa Afghanistan mwenye umri wa miaka 25 alipomdunga kisu afisa mmoja wa polisi katika mji wa Maneli mnamo mwezi Mei. Vyombo vya usalama vya Ujerumani vimekuwa katika hali ya tahadhari tangu vita vya Gaza vilipoanza tarehe 7 Oktoba baada ya Hamasi kuishambulia Israeli. Na tunaambiwa waliouawa katika mashambulizi ya Pakistani sasa imefika watu 39. Watu 39 wameuawa katika msururu wa mashambulizi ambayo yanalenga maafisa wa polisi kusini magharibi mwa Pakistani, raia pamoja na wasafiri. Kulingana na msemaji katika eneo hilo, amesema magaidi walianzisha mashambulizi katika maeneo matatu tofauti yaliyolenga reli, bomba la gesi pamoja na vituo vya polisi. Karibu watu 23 waliuawa alfajiri ya jana baada ya watu waliokuwa na silaha kuwalazimisha abiria kushuka kwenye treni pamoja na mabasi, kukagua utambulisho wao na kuwaua wote waliotokea katika jimbo la Punjabi. Abiria ambao waliuliwa katika wilaya hiyo ambako washambuliaji waliweka vizuizi kwenye barabara kubwa inayokutanisha majimbo na kuchoma magari. Watu wengine 10, polisi watano pamoja na raia watano waliuliwa kwenye wilaya ya Kalati, amesema Abdulrahman Khani wa jeshi la polisi katika eneo hilo. Na katika taarifa nyingine tunaambia pale nchini Australia kwamba sheria ya kutowaadhibu wanaotaka kupokea simu baada ya kazi imeanza kutekelezwa. Nchini Australia, sheria ya kutowaadhibu wafanyakazi ambao wanakataa kupokea simu baada ya saa za kazi kumalizika imeanza kutekelezwa. Hatua hiyo imetoa fursa kwa watu wanaoishi kulazimishwa kupokea simu au kusoma ujumbe kutoka kwa waajiri wao baada ya kumaliza kazi ya siku. Sheria hiyo mpya inaruhusu wafanyakazi kupuuza mawasiliano baada ya saa za kazi ikiwa wataalamu kufanya hivyo bila kuogopa kudhibitiwa na wakubwa wao. Zaidi ya nchi 20 haswa za Ulaya pamoja na Amerika Kusini zina sheria sawa na hiyo. Sheria hiyo haikatazi waajiri kuwasiliana pamoja na wafanyakazi baada ya saa za kazi, badala yake inawapa wafanyakazi haki ya kutokujibu isipokuwa kukataa kwao kuwe kutazingatiwa kuwa hakuna sababu ya kufanya hivyo. Na tunaambiwa kwamba mwanamume mzee zaidi duniani, sina siri ya kipekee ya kuishi miaka mingi. Mwanamume mwenye umri mkubwa zaidi duniani ametangaza kuwa hana siri ya kipekee kueleza kuhusu kuishi kwake miaka mingi alipokuwa akisherehekea miaka 112. Johnny Tiswood ambaye alizaliwa Liverpool tarehe 26 Agosti mwaka 1912 aliambia Guinness World Record hakujua kabisa kwa nini ameishi miaka mingi namna hiyo. Mwanaume huyo ambaye anaishi katika nyumba ya kutunza wazee huko Southport alikuwa ni mwanamume mzee zaidi duniani mnamo mwezi Aprili, wakati Stuart Vance Mola mwenye umri wa miaka 114 alipofariki dunia. Alisema alikuwa ni mchangamfu sana wakati wa ujana wake na alitembea ukweli kweli, lakini aliamini hakuwa tofauti na mtu mwingine yeyote, ambaye aliongeza kuwa kuishi miaka mingi au michache ni kitu ambacho huna uwezo nacho.
Mzee huyo ambaye alizaliwa mwaka ambapo meli ya Titanic ilizama alisema kwamba anatimiza miaka 112 akiwa na matumaini ya kipekee. Kwa nini nimeishi miaka mingi hivyo? Sijui hata kidogo, alisema. Siwezi kufikiri siri yoyote ya kipekee nilionayo. Nilikuwa na shughuli nyingi kama kijana, nilitembea sana. Ikiwa hilo lilikuwa na uhusiano wowote na umri mrefu, mimi sijui, lakini kwangu sio tofauti, hakuna cha upekee hata kidogo. Mzee huyo alizaliwa miaka 20 baada ya klabu yake ya kandanda ambayo anaipenda zaidi ya Liverpool kuanzishwa. Alikuwa na miaka 2 wakati vita vya kwanza vya dunia vilipoanza na alikuwa ametoka tu kusherehekea siku yake kuzaliwa ya miaka 27 vita vya pili vya dunia vilipoanza tena.